Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, tumemaliza sala ya Idi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapo, na pia natoa salamu za Idi kwa watu wa Nakuru, Kenya na dunia nzima.
Sema kidogo, ongeza volume.
Kawaida ni Idi ya kuchinja, na naomba Waislamu wenzetu tuungane na pia tuweze kuwaangalia wale ambao ni wanyonge hawakuweza kuchinja, wote waweze kusherekea kama sisi, tuwe na furaha sote. Ya pili, Waislamu tuungane na tule Idi hii kwa amani. Na kwa mambo ya amani, amani ni muhimu, ndio maana imetuwezesha leo kuweza kusali hapa. Watu wa kila aina tumeweza kusali pamoja kwa sababu ya amani. Na vile tunaona siasa inakwenda kwenye nchi yetu hii, na wakati unakaribia wa elections, matamshi yamekuwa yakitolewa na viongozi tofauti tofauti ambayo ni mbaya ya profiling, na pia matamshi kama hayo ndio yalituletea shida wakati wa 2007. Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu na wenye wanasiasa wachunge matamshi yao, wanasema nini, iwe matamshi yao ni ya kuunganisha Wakenya, kwa sababu sisi sote tunahitaji amani. Uwe ni utakuwa ni tajiri, uwe ni maskini. Mumeona katika muda mfupi wa wakati wa maandamano hasara zile wananchi wamepata. Kwa hivyo tunaomba tusirudi pale. Wanasiasa wachunge matamshi yao, wafanye siasa yao kwa amani, na uchaguzi utakuja na utakwenda, na tutabakia vile vile kama mandugu wa Kenya. Kwa hivyo naomba Wakenya wote waungane na tukatae siasa ambayo ni ya kutenganisha watu. Na mwisho, Waislamu pia kwa jumla, naomba tuungane, tuwe kitu kimoja, tusitenganishwe na matamshi kama hizo za siasa, na tuwaombee dua walio Palestine, Waislamu wenzetu wanaokula Idi saa hizi kwa shida, na wale wengine wako Middle East na Iran. Mungu awajalie pia wawe na furaha wakati kama huu wa leo, na vita hiyo isimame ili nchi dunia nzima iweze kuwa na amani.
Rahim, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani na upendo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idi ya leo ilikuwa ni idi ya furaha, Waislamu wamekusanyika kutoka sehemu tofauti. Tunatoa shukrani ya dhati kwa pia watu wa Menengai High School ambayo wametupatia fursa hii kama Waislamu, kila wakati wana support sisi, wanatupatia uwanja. Hii ni tunarudisha shukrani ya dhati, na pia tunarudisha shukrani ya dhati kwa Waislamu wote ambaye wameshirikiana na sisi katika hii Eid. Na Eid ni maana yake Eidul Adha ni Eid ya kuchinja kama vile alivyosema hapo awali chairman yetu. Kwa hivyo tunahimiza Waislamu kuchinja inakuwa ni baada ya prayer, sote tuweze kuchinja. Na kuchinja huwa mtu akichinja anatakikana anagawa nyama sehemu tatu, sehemu moja ni yake, sehemu nyingine ni ya jirani, na sehemu nyingine kwa watu ambaye hawajiwezi, ili mradi uweze kufika na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tunaguzia masala ya amani, ni masala ambalo ni muhimu sana. Amani ni kitu ambacho ni muhimu, tunahimiza nchi yetu, tunahimiza wanadamu wote kwa ujumla tuimarishe amani katika nchi yetu. Wajazakumullahu khairal jaza wa kullu am wa antum bikhair.
Pengine ujumbe wako.
Tunahusia viongozi wetu ambaye wasimamizi wa nchi, kila moja ajaribu kutumia busara katika kueneza amani na pia vile vile kuleta maendeleo katika nchi yetu, na kuomba pia Mwenyezi Mungu kwa wingi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete amani katika nchi yetu. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Liban Mohamed Abdi, Chairman Somali Community, Nakuru County. Kwanza leo ni siku ya furaha, ni furaha kwa Waislamu popote wako, ni siku muhimu kwa kalenda ya Kiislamu. Tunasema alhamdulillah wenye wamefika, kwa sababu kuna wengi walitaka kufika na hawangeweza kufika. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunawatakia Waislamu popote wako Eid Mubarak, min alfaizin min alaidin. Jambo la tatu, tunazungumza kuhusu amani.
Tunasema Wakenya kwamba nchi ni yetu ni moja, hakuna nchi nyingine. Nchi ni Kenya. Tukichoma tumechoma nchi yetu. Kumbuka Mungu ana sababu yake ya kutuweka pamoja. Kwa hivyo tuhakikishe tumedumisha amani popote tuko, kwa sababu hii ndio nchi yetu na hii ndio nchi moja. Nakuru County tunasema jambo ambalo lilifanyika last week haikuwa mzuri, hasa Naivasha. Jambo lilifanyika Naivasha haikuwa jambo la mzuri, kwenda kuchomea mwenzako, kuharibia mwenzako, ambao unasema tunacheza na uchumi, uchumi ni mbaya na tunazidi kuharibu zaidi. Naivasha ilikuwa ni jambo la kutuaibisha kama watu wa Nakuru, na tunasema jambo kama hili lisifanyike tena kwa sababu haikuwa sawa. Nakuru County inakuwa na mfano mzuri, mfano bora. Hatutaki turudie mahali tulipotoka. Kwa hivyo tunasema jambo kama hili lisifanyike. Kwenda maandamano haimaanishi unaenda kuharibu ya mwenzako ambaye kuharibu jirani yako. Kumbuka jirani yako atabaki kwa jirani yako, mwenzako atakuwa kwa mwenzako. Wanasiasa wasitudanganye. Hawa ni watu ambao wanafanyanga wanatumaanisha maneno huko na maneno wanakula pamoja. Wanaweka maneno mbaya mbaya na baadaye wanakunywa chai pamoja, wanakula pamoja. Sisi raia ndio tunaumia pamoja. Huku wakitudanganya kwamba mambo ni mbaya, wanachochea wananchi na baadaye wanakula pamoja. Kwa hivyo tusifate maneno yao. Tujue kwamba nchi yetu ni moja na Kenya ni moja na itabaki kuwa Kenya moja. Kwa hivyo tudumisha amani popote tuko, tujue kwamba nchi ni yetu na hakuna nchi nyingine ambayo tutaenda kupata. Kwa hivyo amani, amani, amani ndio tunasema. Jambo la mwisho, nawatakia Waislamu wote popote kwa nchi, popote duniani Eid Mubarak, na tunasema minal faizin minal aidin, taqabbal Allahu minna wa minkum sa'il a'mal wa shukran wa jazakumullahu khair. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru sana kwa Waislamu wamejitokeza leo, siku ya Eid ni ya furaha sana, na ujumbe kwa Wakenya wote kwamba hii ni muhimu sana kutoa ujumbe kwa watu wote ya kwamba hii mwezi ni mwezi wa amani. Tumepata nafasi ya kukaa pamoja tukafanya ibada pamoja. Tunataka watu wote pia wapate nafasi ya kufanya ibada kwa amani, na hii ndio inaonyesha umoja wetu ya kwamba bila amani hatuwezi kuwa na ibada kikamilifu. Tumepata mwezi ambao ni tukufu ya amani, na ndio tunasimama leo kusema kwamba tuendelee hivyo hivyo mpaka baada ya elections, na tukue na undugu na tupendane na tujue kwamba elections ikikuja sio mwisho wa maisha. Hiyo elections ni njia ya kuchagua viongozi ambao watatueleza kuelekea katika mwelekeo mema, na ikiisha bado sisi ni mandugu na tutaendelea kukaa pamoja na tutaendelea kufanya biashara pamoja na tutaendelea kufanya ibada pamoja. Kwa hivyo tunaomba hata wale ambao wako mbele yetu wanataka kupigania katika sera ya hii wakati ya kutaka uongozi, tunawaambia tuko macho na tunaangalia hii act ambayo inasema hate speech. Hate speech imekataliwa Kenya. Tutafanya juhudi ya kwamba tuweze kuona wale ambao wanaondoa amani kwa kutumia njia yoyote ya kuvunjanisha umma. Tutawapatia onyo kwamba tuko macho na tuko tayari kuwaelezea kwamba wakati hii amani iwe ni lengo yetu Nakuru na Kenya yote, tuone kwamba amani imekuzwa haswa hapa Nakuru, kwa sababu historia yetu ilikuwa 2007 tulipata vita mbaya sana na watu walipata kuajiriwa, kupata madhara, kupoteza mali yao, maisha yao, na hii hatufai kuwa ni mfano mzuri Kenya nzima. Hii wakati ni ya kusema kwamba tuweke amani mbele na tufanye mabadiliko yetu kwa amani, na turudi nyumbani tusherekee amani yetu na tuendelee kuwa Kenya moja kama watu moja, na maisha mema itatufuata inshallah. Eid Mubarak kwa Waislamu wote na wa viongozi wote na watu wote ambao wako hapo. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awapatie umri na awapatie afya na aongezee mali yenu na watoto wenyu, ili tuweze kuendelea kama ndugu moja na watu moja Kenya nzima. Asanteni sana.